Habari, karibuni tena katika masomo yetu. Tunapoendelea kujifunza masomo yetu, ninayo imani kwamba mmekuwa mkizidi kufuatilia masomo ambayo tumekuwa tukiwaletea. Lakini pia masomo haya yanalenga kuondoa confusion, yanalenga kuondoa maswali tata ambayo watu wengine wamekuwa wakiuliza na kuulizwa kuhusu kanisa la Waadventista wa Sabato, ujumbe tunaopaswa kuhubiri, kuhusu pia na masomo mbalimbali ambayo yanaonekana kana kwamba sasa hivi hayapo au yapo au yanazungumziwa vingine isivyo sahihi na vile ambavyo yalipaswa kuwa yanazungumziwa. Mimi kwa majina yangu naitwa Joseph Elasto. Karibu tupate kuendelea na masomo yetu, tukiendelea na lile swali lile lile ambalo tunalo mezani kwamba je, kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa la Mungu bado au ni Laodikia iliyokwisha kutapikwa? Ni Laodikia ambayo bado ni ya Mungu au ni Laodikia iliyokwisha kutapikwa? Basi tunapoendelea kujibu swali hili, nakukaribisha sana, nakukaribisha ili tuweze kujifunza pamoja. Na kabla ya kuendelea na somo letu la leo, nakukaribisha tupate kupiga magoti, tupate ombi na kisha tupate kuendelea na somo letu. Karibu tuombe. Basi na tuombe. Mungu mtakatifu kete mahali pa juu palipoinuka, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema sana kwetu. Tunakushukuru kwa sababu umetulinda mpaka masaa haya. Tuhurumie na kutusamehe dhambi zetu. Tunaomba uwe pamoja nasi tunapoingia katika majifunzo haya. Ni katika jina la Yesu tumeomba machache, tukijua mengi utatenda zaidi, tukiomba tuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Amina. Naam. Ndugu mpendwa, leo tutachunguza vitu mbalimbali with vivid evidences na nukuu zinazozungumzia hatua mbalimbali kanisa zilizopitia. Leo hatutapita katika mwaka mmoja tu. Leo tutaangalia mwaka zaidi ya mmoja na maonyo ambayo Mungu aliyatoa katika miaka hiyo kupitia Ellen G. White. Kumbuka bado tunatazama kipindi ambacho Ellen G. White bado alikuwa yuko hai. Karibu, leo somo letu litakuwa refu kidogo, lakini nakusihi kwa neema yake Bwana wetu, kwa neema ya Baba yetu, kwamba uwe pamoja nami kuanzia tutakapokuwa tunaanza somo hili mpaka pale tutakapokuwa tunamaliza somo hili. Basi leo tunapoenda kujifunza, kumbuka kwamba chaneli yetu inaitwa Watendakazi wa Saa 11, na pia unaweza ukafuatilia kupitia channel ya Kanisa la Saa 11. Channel ya Kanisa la Saa 11 yapo masomo mengi ambayo tumekuwa tukiyatoa katika channel ya Kanisa la Saa 11 na pia katika channel hii, yani channel ya Watendakazi wa Saa 11. Mimi majina yangu naitwa Joseph Erasto. Sasa kwa kuanza, tupite kwanza katika kipindi kile ambacho tuliishia katika kipindi kilichopita. Kipindi tulichopita tuliangalia uasi wa Waadventista wa Sabato au namna gani kanisa la Waadventista wa Sabato kipindi Ellen G. White yuko hai, badala ya kukua na kukua na kuendelea kuongezeka kumfuata Kristo na kutii maagizo yake, tuliona ni namna gani ambavyo kanisa badala ya kukua liliendelea kudidimia chini, na Ellen G. White akalishutumu kuwa Laodikia. Nakumbuka Ellen G. White anaposema kanisa limekuwa Laodikia, si Ellen G. White sasa hapo, maana yake ni Mungu analishutumu kanisa kuwa limekuwa ni Laodikia. Katika kipindi kilichopita tuliangalia kipengele cha kanisa mwaka 1856 tukiwa tumekwisha kupita katika kipindi cha kanisa mwaka 1855 na kipindi cha kanisa mwaka 1850. Mwaka 1850 tuliona kauli ya Ellen G. White akisema kwamba katika ile nukuu ya manuscript ya 7 ya Agasti 24, 1850 aliposema, kwani naliona kuwa jicho la Mungu linatuangalia daima likiwa juu ya Israeli, na kwamba angewatunza na kuwaokoa kama wangeweka tumaini lao kwake. Tukajifunza kwamba sharti la ili kwamba Mungu awalinde Israeli na kuwatunza ilikuwa ni kama wangeweka tumaini lao kwake. Tukaona hivyo kwamba utii au kujiweka chini ya Kristo au kuwekwa na tumaini kwa Kristo Basi ndipo ambapo Mungu angewalinda Israeli, yani watu wake au Wasabato. Sasa tukaona mwaka 1850 ya kwamba nukuu ile tuliyoiona ilitoka kwenye kitabu cha Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 124 hadi 126, ya kwamba kanisa linaambiwa mfano wa utauwa hautamwokoa mtu yeyote, si juu sisi tu watendakazi pamoja na Kristo au watendakazi pamoja na adui, ama tunakusanya pamoja na Kristo au tunatapanya mbali. Tumedhamiria wa Kristo kikamilifu. Kumbuka hapa, ema umekuwa Mkristo kikamilifu au hapana kabisa, au umemwasi Mungu kabisa. Hakuna katikati, hakuna uvuguvugu. Kristo anasema ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto, kwa sababu una uvuguvugu wala hubaridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Ufunuo 3:15. Tukaona fungu linalozungumzia uvuguvugu katika Biblia linaletwa mbele ya Waadventista wa Sabato kama shutuma iliyo juu yao kwamba kanisa linatuhumiwa kwa vuguvugu. Na zaidi katika hii nukuu tukaona kwamba kanisa linaambiwa kwamba Ellen White anasema kwamba nimemwona malaika akiwa amesimama na mizani katika mikono yake akipima mawazo na mambo yanayopendelewa na watu wa Mungu. Katika mzani mmoja kulikuwa na mawazo na mambo yenye kufurahisha kuelekea mbinguni. Upande mwingine kulikuwa na mawazo na mambo ya kufurahisha kuelekea duniani. Oh, ni wakati wa hatari kiasi gani! Malaika wa Mungu walisimama na mizani wakipima mawazo ya wale wanaodai kuwa watoto wake, yaani wale wanaodai kuwa wamekufa kwa ulimwengu na wako hai kwa Mungu. Malaika amesimama na mizani kwa mjibu wa Ellen G. White. Amechukua mizani, anataka apime mawazo ya wale wanaojitapa kuwa ni watu wa Mungu. Anamalizia anasema kwamba mzani uliokuwa umejazwa kwa mawazo ya kidunia, ubatili na majivuno, kwa haraka ulishuka chini. Na oh, ni namna gani ulivyokuwa mwepesi, malaika alisema. Je, watu kama hao wanaweza kuingia mbinguni? Hapana, hapana, hapana kabisa. Ndiyo ilikuwa ni kauli ya Ellen G. White mwaka 1855. Hiyo ilitolewa katika Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 124 hadi 126. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Tukaona mwaka 1856 kwamba From Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa 127 hadi 37 ya Mei 27, 1856, tukaona kanisa linapewa kwamba maonyo kwamba linazidi kuwa waumini wa kanisa wanazidi kuwa watoto wa giza. Anasema Mungu atakuwa na watu waliojitenga na tofauti kutoka ulimwenguni. Kwamba kanisa linapewa maonyo kwamba watu wa Mungu ni watu waliojitenga na wametoka ulimwenguni. Na mara tu wale wao wote wakiwa na tumaini la kuiga ulimwengu kwamba wasiweze kushinda haraka sana, ndivyo hivyo Mungu naye hukoma kuwakiri kama watoto wake ni watoto wa ulimwengu na giza. Yaani kanisa likichukua msimamo pamoja na ulimwengu, kanisa kama waumini wa kanisa kama wakichukuliwa kusimama pamoja na ulimwengu, wakajiungamanisha na ulimwengu, basi wangekuwa na wamekoma kuwa watoto wa Mungu. Mungu angekoma kuwatambua kama wanaye watoto wake. Na pia zaidi ni kwamba wangekuwa ni watoto wa ulimwengu na giza, si watoto wa nuru tena. Sisi si wana wa giza hata siku ile tujie kama mwivi. Lakini hapa kama kanisa likijiunga na ulimwengu, basi wa kanisa, washiriki, waumini wanakuwa watoto wa giza, wanakuwa watu wa ulimwengu, na watu wa ulimwengu tunajua wanakoishia. Sasa karibu. Leo tutaendelea na mwaka 1857 na tutazidi kuendelea tuone, je, kanisa lilipokea maonyo ya Mungu? Je, kanisa lilipokea kile ambacho Mungu alikuwa akikileta ili kwamba lipate kutubu na kumrejea Mungu? Je, kanisa lilipopewa maonyo mengi ya kusihi na kupewa tunaweza tukasema mivuto. Kanisa lilikuwa likivutwa na Kristo, likionyeshwa ni namna gani lingezawadiwa, zawadi gani waumini wangepewa endapo wangetii amri za Mungu, kama wangemtazama Mwokozi wao, kama nukuu ilivyosema, kama wangeweka tumaini lao kwake. Walionyeshwa mambo mazuri. Kristo aliwaambia kwamba Angewachukua kama watoto wake, lakini kama wasingeweka tumaini lao kwake, wangekuwa watu wa ulimwengu, tena watoto wa giza. Ndicho nukuu zinasema. Sasa karibu leo tunafika mwaka 1857. Kanisa liliambiwa nini mwaka 1857? Katika kipindi cha kanisa mwaka 1857 tunachokiona ni kanisa latamkiwa kuwa ni la uvuguvugu. Kanisa lilitamkiwa kuwa lila uvuguvugu. Ile kauli iliyotumika mwaka 1855 inakuja tena inatumika mwaka 1857 kwamba limekuwa ni la uvuguvugu. Anasemaje kuwa kanisa ni la uvuguvugu? Ni namna gani? Kauli hii tunaitoa wapi? Au ni maneno yetu? Hapana, sio maneno yetu. Kauli inapatikana from Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa 141 hadi 43. Ukurasa wa 141 hadi 43, Ellen G. White analitamkia kanisa kwamba Bwana amenionyesha katika njozi mambo fulani kuhusiana na kanisa katika hali yake ya sasa ya uvuguvugu. Remember, kanisa linatamkiwa kwamba hali yake mwaka 1857 kuwa ni la uvuguvugu, ambayo nitaieleza kwenu. Anaendelea anasema, kanisa lililetwa kwangu katika njozi. Remember, is a church, ni kanisa. Kuna wengi sana ambao wamekuwa wakikwepa nukuu zinazozungumzia hali ya kanisa kama kanisa likiwa katika hali ya kulegalega kipindi cha Ellen G. White, wakijifariji kwamba maonyo haya yalikuwa ni kwa mtu mmoja mmoja. Lakini remember, sio maonyo kwa mtu mmoja mmoja. Ellen G. White alipokuwa akipewa maonyo kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, tunazo barua, unakuta labda barua kwa fulani, barua kwa fulani, barua kwa Kellogg, kwa barua kwa G. Daniels, kwa barua kwa nani. Hizo zilikuwa zinakuja barua. Lakini hizi tunapozisoma ni shuhuda, ni testimonies for the church, shuhuda kwa kanisa. Na hizi shuhuda kwa kanisa, ndio maana hapo unakuta kanisa linatumika, neno kanisa linatumika. Unaposikia anasema waumini wako katika hali ya uvuguvugu. Sasa kama ni waumini, amemuondoa nani miongoni mwa hao waumini? Maana yake ni kanisa zima, ni the whole church, kwamba wale wanaoliunda kanisa, maana kanisa linaundwa na muumini mmoja mmoja. Kama ni wao, basi hao wana kwa watu walioko ndani ya kanisa, au sasa kanisa liko katika hali ya uvuguvugu. Na hapa anasema Bwana amenionyesha katika njozi mambo fulani kuhusiana na kanisa katika hali yake ya sasa ya uvuguvugu, ambayo nitaieleza kwenu. Kanisa lililetwa kwangu katika njozi. Malaika alisema kwa kanisa, Yesu anasema kwako, uwe na bidii na ukatubu. Kwamba uwe na bidii na ukatubu. Kwamba kanisa linatolewa wito, u katika hali ya uvuguvugu, uwe na bidii ukatubu, ukaziangalie njia zako za zamani, katika hali yako ya zamani, e Israeli, wakati wa uposo wako, wakati wa ulipokuwa ukienenda sambamba pamoja na Mungu. Katika kitabu kinaitwa Vita Kuu. Sorry, kabla sijaenda kwenye Vita Kuu, naomba tumalizie nukuu hii, halafu tuende kwenye Vita Kuu tuone Ellen G. White anasemaje, maana hapa tunataka tuende na imeandikwa. Zaidi ya imeandikwa, hapa hatutaki. Biblia na roho ya unabii. Anaendelea anasema Yesu anasema kwako, uwe na bidii na ukatubu. Kazi hii niliona inatakiwa kuchukuliwa kwa bidii sana, sio kwa kulegalega, ilipaswa ichukuliwe kwa bidii sana. Kuna kitu fulani cha kutubia. Mawazo ya kidunia, ubinafsi na uchoyo vimekuwa vinakula hali ya kiroho na maisha ya watu wa Mungu. You see, kwamba vile vitu vya kiulimwengu vilivyokuwa vinatafuna washiriki, Ellen White anaeleza kwamba vilikuwa vinalitafuna kanisa. Kwa hiyo wale washiriki walioko ndani ya kanisa wakivutwa kuungana na ulimwengu, wale ndio wanaunda kanisa. Hivyo kanisa limevutwa kuungana na nini? Na ulimwengu. Ndio maana unaona hapa uchoyo, anasema mawazo ya kidunia, ubinafsi na uchoyo vimekuwa vinakula hali ya kiroho na maisha ya watu wa Mungu. Hii ilikuwa mwaka 1857. Zaidi anaendelea kusema tunatakiwa kuamka ili kuona makosa yetu, kuchunguza dhambi zetu na kwa bidii kuzitubia. Lile oni, not oni, ule wito ambao malaika aliutoa Akisema kwamba Yesu anasema kwako uwe na bidii na ukatubu. Ule wito ambao malaika anautoa kama maagizo ya Kristo kwamba uwe na bidii ukatubu. Ellen G. White naye anasema kwamba tunatakiwa kuamka ili kuona makosa yetu, kuchunguza dhambi zetu na kwa bidii kuzitubia. Baada ya yote, yani haya ya uvuguvugu, baada ya yote ya uvuguvugu wetu na dhambi, anasema rudini enyi watoto waasi, mimi nitaponya maasi yenu. Yeremia 3:22 imenukuliwa na hii imetoka kwenye Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa 141 hadi 43. Basi hapa tunaliona kanisa likiendelea katika uasi. Basi hapa tunaliona kanisa likiwa halijatubia dhambi zake na badala yake lilizidi kwenda ulimwenguni. Sikiliza, hili ni onyo, ni onyo kwa Waadventista wa Sabato, kwa sababu tangu wakati huo kanisa hatuoni mahali ambapo lilitubu. Kanisa hatuoni mahali ambapo lilimrejelea Kristo, na badala yake lilizidi kwenda mbele katika maasi, kama vile ambavyo tutazidi kuona. Kumbuka kwamba kipindi hiki cha miaka 1800 na 800 800 800 ilikuwa ni kipindi kifupi baada ya 1844 wakiwa wamepokea nuru ya Sabato na hema takatifu. Katika kipindi kile ilikuwa ni wakati ambapo ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili umekwisha kujulikana kwa watu wa Mungu. Lakini kumbuka, walikuwepo watu waliokuwa wamekataa jumbe zile, kama vile ambavyo kanisa lilikuwa linakataa jumbe hizi. Je, walipokuwa wamekataa jumbe zile, ni nini kilifanyika? Yesu alifanya nini? Mungu alifanya nini? Mbingu zilifanya nini kwa ajili ya wale waliokuwa wakikataa ujumbe? Hebu tupate sasa kwenda katika kitabu hiki Vita Kuu. Vita Kuu, Vita Kuu ni page namba karibu tusome Vita Kuu page namba hii hapa 63. Page ya 63 anasema hivi. Page ya 63 paragrafu ile ya pili anasema ujumbe wa malaika wa kwanza ulitolewa kwa minajili ya kulitenga kanisa la Kristo na mvuto mpotovu wa dunia. Kama vile ambavyo tunaona hapa, nukuu hizi zinatolewa zikiwa ni za kulivuta kanisa kutoka ulimwenguni na kutaka kanisa livute ulimwengu kuingiza kanisani, kama vile ambavyo nasema katika Shuhuda za Kanisa gombo la 8 ukurasa wa 118 hadi 19 ya Kiingereza. Anasema, lakini kwa watu wengine, hata wale waliojidai kuwa ni Wakristo, mambo ya dunia ya kupendeza yalikuwa na mvuto wenye nguvu zaidi ya mambo ya mbinguni. Kama vile ambavyo tuliona kabisa kwamba Kristo, malaika alionekana akiwa na mizani akipima mawazo ya Waadventista wa Sabato mwaka 1855 na kukutikana kwamba mawazo ya kidunia yalikuwa na nguvu ndani ya Waadventista wa Sabato kuliko mawazo ya kibingu. Vivyo hivyo nilifanania na enzi zile za ujumbe wa malaika wa kwanza kwamba anasema kwamba Wakristo, lakini kwa watu wengine wakati wa ujumbe wa malaika wa kwanza, hata wale waliojidai kuwa ni Wakristo ambao tunaweza tukasema kwa wakati huo sasa Waadventista wa Sabato, mambo ya dunia ya kupendeza yalikuwa na mvuto wenye nguvu zaidi ya mambo ya mbinguni. Hata leo hii, rafiki na mtazamaji wangu, unaweza kulishuhudia ndani ya kanisa jambo hili. Mivuto ya kiulimwengu, kucheza, kusuka nywele, sijui kufanya nini, vimekuwa na mvuto mkubwa katika ulimwengu. Maonyesho, anasa zimekuwa na mvuto katika ulimwengu. Hebu karibu tazama hii. Unaweza kutazama jambo hili linavyoendelea ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, linavyoendelea ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Angalia hii hapa, karibu. Unaweza kuona hiyo, nafikiri inaonekana tu vizuri hapo. Na watu wanachekelea tu. Watu wanacheka, hawajali kwamba hili jambo ni kwa ajili ya maangamivu ya kanisa. Watu wanachekelea. Angalia hapo, ni kijana huyo kabisa ambaye angeweza kumtumikia Mungu, lakini badala yake amechagua kuja kulionyesha, kuentertain the church, kuentertain washiriki, kuentertain waumini, badala ya kuambia Kristo anakuja, tujiandae. Lakini wanayoyafanya, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, unaweza kuona ni hayo. Hayo ndiyo wanayofanya washiriki ndani ya kanisa. Unaweza kuona hayo, unaweza kuliona hilo jambo. Hilo jambo ndilo linalofanyika ndani ya kanisa.
Ndio linalofanyika ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato kwa sasa. Angalia wanachokifanya. Hao wanacheza, hao wanacheza. Unaweza kuona wanayoyafanya. Je, huo ndio wito tulioitiwa na Mungu? Je, tuliitwa ili tuje tuonyeshe maonyesho, au tuliitwa tuje tuambie ulimwengu uachane na dhambi zake na kurudi kwa Kristo? Unaweza kuyaona hayo mambo hapo. Angalia hilo jambo linaloendelea hapo. Unaweza kuona hapo kinachoendelea. Kinachoendelea ni makufuru matupu, ndicho kinachoendelea hapo. Sasa unapoona hayo yote yanaendelea ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, si kingine isipokuwa ni kwa sababu wameuacha ujumbe wa malaika watatu. Ni baada tu ya kuwa wameacha ujumbe wa malaika watatu, ndipo hapo ambapo walianza kufuata mitindo ya ulimwengu, kwamba ulimwengu unaonekana umelivuta kanisa kupeleka katika mambo yake ya kiulimwengu, badala ya kuwa kanisa lingevuta ulimwengu kurudisha ndani ya kanisa ili Kristo apate kurudi. Maana injili ya utukufu, injili ya milele inapaswa kuangaza katika ulimwengu wote. Basi tupate kumalizia nukuu yetu. Anasema, ujumbe wa malaika wa kwanza ulitolewa kwa minajili ya kulitenga kanisa la Kristo na mvuto mpotovu wa dunia. Lakini kwa watu wengine, hata wale waliojidai kuwa ni Wakristo, mambo ya dunia ya kupendeza yalikuwa na mvuto wenye nguvu zaidi ya mambo ya mbinguni. Walichagua kuisikiliza sauti na mashauri ya kidunia, wakauacha ujumbe huu mzito na wenye maana. Ujumbe mzito na wenye maana wa kuliita kanisa kutoka katika ulimwengu. Kwa hiyo hizi jumbe zilizokuwa zikiliita kanisa kutoka ulimwenguni ni jumbe nzito na zenye maana. Leo kanisa linafanya michezo, lakini mwekaji wa michezo, aliyeinvest michezo si mwingine ni shetani. Angalia nukuu hii hapa. Nukuu hii hapa. Hii ni nukuu ya mjumbe wa Mungu Mama White. Anasema Satan has devised a multitude of ways to keep many from serving God. He has anasema invented sports and games into which many enter with which, anasema with what such intensity. Sorry, unaweza kuiona hapo, kwangu iko mbali kidogo, hii picha nimeiweka mbali kidogo, iko mbali kidogo na mimi from kwenye screen, lakini unaweza kuona hapo nukuu inamaanisha kwamba shetani amewekeza michezo mingi, ameweka michezo mingi ambayo inawavuta wanaume, inawavuta watu, inawavuta waumini ili waachane na mambo ya kimungu, waache kumhudumia Mungu, kumtumikia Mungu na badala yake waingie katika ulimwengu. Ameweka michezo na nini? Na games, michezo. Sasa hivi vyote vinavyofanyika ndani ya kanisa, manake nini? Manake ni kwamba hii michezo si kingine chochote isipokuwa ni kuelekea ulimwenguni. Kanisa limevutwa na ulimwengu. Basi tupate kuendelea sasa. Onyo hili limetolewa mwaka 1857. Je, kanisa lilitii onyo la mwaka 1857? Lilitii na kugeuka? Embu karibu tupate kuona. Tupate kuona mwaka 1859. 1859 kuna nini? Embu tupate kuona 1859, maonyo yanatoka kwenye Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 186 hadi 87. Volume 1 hii tutaipitia sana kidogo kwa sababu ina mambo ya msingi. Na wakati tunapoendelea na haya, kumbuka kwamba wito wa Mungu kwa kanisa lake ilikuwa ni Mathayo. Sorry, hapa tufungue Biblia. Kitabu ni cha Mathayo, Mathayo 5:48 anasema, fungu hili nalipenda sana. Fungu hili nalipenda sana. Anasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu, basi ninyi wa Kristo mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Baba yetu wa mbinguni ni mkamilifu na tunapaswa kuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni. Hili ndilo agizo ambalo tulipewa na Kristo. Tena katika Waefeso, katika kitabu kile cha Wakolosai, Wakolosai, karibu tupate kufika katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai. Nasema yes, sorry, ni kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso, Waefeso 2 mstari ule wa 20. Nitaanzia 19, anasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu. Ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, sio wenye dhambi, hapana, pamoja na watakatifu. Tena mahali pengine katika Waebrania anasema kwamba tafuteni sana huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu au atakayefika mbinguni bila kuwa nao. Anaendelea anasema, watu wa nyumbani mwake Mungu, watu wa nyumbani mwake Mungu, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Hivyo yeye, yani Kristo, manabii waliopita wanapaswa kuwa vigezo vya maisha yetu. Usijipime katika ulimwengu, usiangalie ulimwengu unaenda na maisha ya aina gani, lakini tulipaswa kuvutwa kwa Kristo. Tulipaswa kuona maisha ya manabii wengine walienda namna gani, tukiyatazama maisha yao na kujifunza kwao, kwa wale waliompendeza Mungu na kuiga mitindo ya maisha yao. Basi tuone sasa katika kitabu kile cha Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa 186 hadi 87, ni kipi ambacho kanisa lilionywa? Kanisa linaambiwa, anasema, nalioneshwa kwamba ushuhuda wa Walaodikia unatumika kwa watu wa Mungu wa wakati huu. Ushuhuda kwa Walaodikia, maanake kanisa liliendelea kuwa vuguvugu. Nukuu zote zilizotoka 1855, 1856, 1857 hazikulisaidia kanisa kutoka katika hali ya uvuguvugu wake na kuelekea kumtii Kristo. Badala yake hadi mwaka 1859 kanisa bado linalaumiwa kuwa vuguvugu. Anaendelea anasema, na sababu kwa nini haujakamilisha kazi kuu ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Lakini Mungu ametoa ujumbe wa wakati kufanya kazi yake. Moyo lazima usafishwe kutoka katika dhambi ambazo kwa muda mrefu zimemfungia Yesu nje. Kumbe Yesu alikuwa amefungiwa nje ndani ya kanisa kwa sababu ya hali ya uvuguvugu. Anasema kwamba vuguvugu katika kitabu cha Ufunuo kwamba linatapikwa, na kwa sababu uvuguvugu nitakutapika utoke katika kinywa changu. Ndilo ambalo ni neno, ni onyo la Kristo. Na sasa hapa na Kristo naye alikuwa amefungiwa nje katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Anaendelea anasema, ujumbe huu wa kuogofya utafanya kazi yake. Naliona kwamba ujumbe huu usingetimiza kazi yake kwa miezi michache. Umepangwa kuwaamsha watu wa Mungu, kugundua kwao maasi yao na kuwaongoza katika toba ya dhati, ili kusudi waweze kupata upendeleo mbele za Yesu. Hizi zilikuwa ni ahadi kuu mno kwamba kanisa lingepata upendeleo kama lingegeuka na kuacha uvuguvugu wake, lingepata upendeleo kwa Kristo. Anaendelea anasema, na kuweza kustahimilishwa kwa ajili ya kilio kikuu cha malaika watatu. Hili lilikuwa ni kazi kubwa, ni kazi kubwa ambayo Waadventista walipewa. Kazi ambayo ilikuwa inatakiwa kufanywa ilikuwa ni kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, na hapa ili liweze kufanya kazi hii lilipaswa kuachana na hali yake ya uvuguvugu. Ellen White aliendelea kuliambia kanisa kwamba Mungu atawathibitisha watu wake. Yesu anachukuliana nao kwa subira na hawatemi kutoka kinywani mwake kwa wakati huu. Kumbuka ilikuwa 1859, na hapa sasa ndipo tunapoanza kuona majibu na dalili kwamba Kristo hakulitema kanisa katika hali yake ya uvuguvugu katika kipindi hiki cha miaka ya awali ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akichukuliana nalo kwa subira, akilitolea miito ya kulivuta lipate kutubu. Malaika alisema Mungu anawapima watu wake. Ikiwa ujumbe ungekuwa ni wa muda mfupi kama wengi wetu tunavyodhani, usingekuwepo muda kwao kujenga tabia. Usingekuwepo muda kwao kujenga tabia. Anaendelea anasema, malaika alisema Mungu ataleta kazi yake karibu na karibu ili kujaribu na kuthibitisha kila mmoja wa watu wake. Kama yeyote hatatakasika kwa njia ya kutii ukweli na kushinda ubinafsi wao, majivuno yao na tamaa za uovu, malaika wa Mungu wana agizo lao, wamejiunganisha na vinyago.
Ana agizo lao. Anasema sasa malaika wa Mungu kwamba ana agizo lao. Nukuu hii anasema, wamejiunganisha na vinyago, waache wenyewe, na wanapita kwenda kwa kazi yao, wakiwaacha hawa na silika zao za kidhambi bila kushindwa, kuwa chini ya utawala wa malaika waovu, wale ambao wanasonga mbele katika kila hatua na kustahimili kila jaribu na kushinda kila kujali gharama iwayo, bila kujali gharama iwayo yote. Wamefuata shauri la shahidi mwaminifu na watapokea mvua za masika na hivyo kutayarishwa ili kubadilishwa. Kumbuka kwamba tulipata kujifunza katika kanisa la saa 11 vipindi vya siku ya Jumamosi kwamba kanisa lilikuwa la Israeli lilinyimwa mvua za masika kwa sababu ya ukahaba wake, kwa sababu ya uvuguvugu wake, na mpaka likatuhumiwa katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 320 kwamba kahaba au kahaba wa Yerusalemu au wa Israeli au wa Wayahudi ulitokana na kwamba walijiungamanisha na ulimwengu. Na sasa hapa tunaona kwamba Wasabato nao wanapata kuwa na shutuma ya uvuguvugu, na hiyo ingawapeleka mpaka kuangamia. Lakini wakati wengine wanaenda kuangamia, lakini walikuwepo wengine ambao walikuwa wakifanya kazi ya Mungu bila kujali gharama iwayo yote. Tena hawa wamefuata shauri la shahidi mwaminifu, na hawa ndio ambao wangepokea mvua za masika. Lakini bila kusahau, wakati ambapo wapo hawa wanaofanya hii kazi, wapo wale ambao anasema kwamba nalionyeshwa kwamba ushuhuda wa Laodikia unatumika kwa watu wa Mungu kwa wakati huu, yani 1859. Ellen G. White alitambua, Mungu alimwonyesha hatari ya kanisa kuwa katika hali ya Laodikia, matokeo ya Laodikia ndani ya kanisa, matokeo ya Laodikia ndani ya mtu. Ngoja nikupe mfano. Hanania na Safira, wanandoa waliokuwa wamejitolea kwa kazi ya Mungu, lakini ambao hawataiona mbingu. Ambao hawataiona mbingu. Na hapa si hukumu. Hiyo imenenwa katika kitabu kile kinaitwa Majaribu Hadi Ushindi. Nafikiri hicho. Nafikiri kina jina hilo cha Ellen G. White, Majaribu Hadi Ushindi. Hiki kitabu hawa Anania na Safira mkewe, hawa wenyewe walienda wakafanya kazi, wakatoa ahadi kwa mitume kwamba na sisi tutaenda tutauza shamba letu na kuleta michango yetu. Walikuwa na nia moyoni ya kumtolea Mungu. Lakini walipofika na kuona mauzo ya shamba ni makubwa, kwamba wanaona kama wanaenda kutoa vingi kwa Mungu, wakagairi wakatoa nusu. Na wanapoulizwa wanasema uongo, huku wametoa mguu mmoja kwa Mungu, huku wameficha mguu mmoja kwa shetani. Kwa shetani wapo, kwa Mungu wanataka kuwapo. Uvuguvugu, na hatima ya uvuguvugu waliishia kwenye mauti, walikufa. Na kama sasa kanisa hili nalo liko katika hali ya uvuguvugu, manake lingeendelea mbele, lakini lisingefika bandarini na uvuguvugu, ingalifika hatua ambapo Mungu angelitapika. Lakini sasa Ellen White kwa nini alizungumzia, alitoa tahadhari kwa dhidi ya kanisa kwa Laodikia? Ni kwa sababu katika kitabu kinaitwa Notebook Leaflets ukurasa wa 99 anasema kanisa liko katika hali ya Laodikia, uwepo wa Kristo hauko katikati yake. Punguza kazi, weka kikomo cha shughuli zako na uondoe msaidizi wako. Ni kitu cha kutisha namna gani kumwondoa Kristo kutoka katika kanisa lake mwenyewe. Na ukumbuke kwamba kile kinachoweza kulifanya kanisa la Mungu kuwa ni kanisa lake ni uwepo wa mtakatifu, yani Kristo. Kama hayupo, hilo sio kanisa la Kristo. Mwaka 1000 miaka ya nyuma, kipindi cha uhai wa Kristo, uhai wa Ellen G. White, alitoa maonyo kwamba kanisa linamfungia nje Kristo na kulifanya kanisa hilo lisiwe kanisa lake. Lakini bado Mungu aliendelea kulisihi kanisa, akalipa nafasi, akalipa chansi ya kutubu na kumrudia, kama vile anavyotoa wito kwa Walaodikia katika kitabu cha Ufunuo kwamba tubu, nunua kwangu dawa ya macho, nunua kwangu nguo au mavazi meupe, nunua kwangu dhahabu iliyo safi upate kuwa tajiri. Hivyo vilikuwa ni shauri kwa kanisa la Waadventista wa Sabato katika hali yao ya uvuguvugu. Na hata leo, ndugu mtazamaji na msikilizaji, tunaweza tukaona mambo mengi yakiendelea ndani ya kanisa. Tunaona, embu tazama hii, embu niambie hili jambo linaloendelea ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Tazama hilo jambo linaloendelea ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Tazama.
Hicho ndicho ambacho kinaendelea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Association. Yaani katika Zaburi 101, Zaburi 101 anasema hivi, Zaburi 101 kwamba sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu, kazi yao waliopotoka na ichukia haitaambatana nami. Unaona, na hawa nao kazi zao sasa hivi zimepotoka. Yaani kazi za kanisa ambalo linaitwa kanisa la Mungu hata hazipaswi kuendana, hazipaswi kuwekwa pamoja na watakatifu. Nyinyi si wageni sasa, mali muwa nini? Katika kitabu kile cha Waefeso, Efeso 2 ile tuliyoisoma, Waefeso 2 tuliyoisoma, alituambia kwamba ninyi sasa si wageni bali tu warithi, tena tu wana wa Mungu. Hebu ngoja tupate kuisoma vizuri, niache kuweka maneno yangu. Niache kuweka maneno yangu. Waefeso 2 tumepewa haya mambo kwamba basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu. Watakatifu. Lakini sasa unaona tena katika Zaburi anatuonya tusiweke mambo ya walioharibika, kazi yao waliopotoka mbele ya macho yetu. Lakini unaona kanisa la Waadventista wa Sabato limefanya nini? Limekuwa na kazi zilizopotoka ambazo watakatifu hawapaswi, hatupaswi kuziweka mbele ya macho yetu. Lakini hii inaleta kwa sababu ya kueleza kile ambacho kinaendelea ndani ya kanisa. Unaona Nehemia anaona maovu yakitendeka ndani ya Yerusalemu, watu wakiingiza biashara, wakiingiza samaki, wakiingiza bidhaa zao siku ya Sabato ndani ya Yerusalemu, akaagiza yafungwe. Hakuyatazama kana kwamba ni kuyafurahia, hakuyatazama kana kwamba ni kuyaona ni mazuri, lakini ni mambo ya kuchukiza, na ndiyo yanayoendelea ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Ndani ya Waadventista wa Sabato. Tunapoelekea hitimisho, ninatamani twende tukapate kusoma kitabu kimoja hapa. Tuangalie mwaka 1862. Je, kanisa lilitubia, liliitikia wito ambao ulitolewa dhidi ya Ulaodikia wake, ya uvuguvugu wake la mwaka 1859? Twende 1862. 1862, onyo lililotolewa ni hili. Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa 274 anasema kwamba ni wangapi wanakimbia kutoka katika hatua za utakasaji. Hawako tayari kuishi kulingana na ukweli. Hawako tayari kuishi wakiwa wapekee mbele za macho ya ulimwengu. Ni huku kuchangamana pamoja na ulimwengu ambako huharibu hali yetu ya kiroho, usafi na bidii. Nguvu za shetani daima zinatumiwa kupumbaza fahamu za watu wa Mungu kiasi kwamba dhamiri zao zisiwe na nguvu kwa makosa, na kwamba alama inayotenga baina yao na ulimwengu iweze kuharibiwa. Yaani kazi ya shetani, Ellen G. White anasema kwamba ilikuwa ni kuondoa ukuta wa utengo au mpaka kati ya kanisa la Mungu na nini? Na ulimwengu. Sasa anaendelea kusema wale wanaodai kuwa Wakristo katikati ya hatari za siku za mwisho na hawaigi kielelezo cha unyenyekevu, kujikana nafsi, wanajiweka wenyewe katika matabaka ya adui. Wale wanaodai kuwa Wakristo katika hatari za siku za mwisho na hawaigi kielelezo cha unyenyekevu, yaani wanaendelea kuwa vuguvugu, wanajiweka wenyewe katika matabaka ya adui. Hili lilikuwa ni onyo kubwa na ambalo lilipaswa kuwa limetiiwa na Waadventista wa Sabato. Tena anaendelea anasema, umbali unaongezeka baina ya Kristo na watu wake. Yaani watu walikuwa wakimwacha Kristo na kupungua baina yao na ulimwengu. Walikuwa wanaelekea ulimwenguni. Kwa Kristo wanatoka, wanaelekea ulimwenguni. Kanisa kila siku lilikuwa likielekea ulimwenguni. Testimonies for the Church Volume 8 ukurasa 119. Alama za kipekee baina ya wale watu wanaodai kuwa Wakristo na ulimwengu karibu imepotea kabisa. Kama Israeli ya zamani, wanafuata machukizo ya mataifa yaliyowazunguka. Yaani watu walikuwa wakiitwa watu wa Mungu walikuwa wakifuata mambo ya wale wanaoitwa wa ulimwengu. Tena naendelea kusema, je, tutamghadhibisha kama walivyofanya Israeli ya zamani? Yaani onyo linatolewa kwamba je, kanisa lingeendelea kumghadhabisha Kristo kama Israeli ya zamani au lingerejea kutoka ulimwenguni na kurudi kwa Kristo? Lingerudi. Lakini sasa tupate kuendelea kusoma tuone, je, kanisa lingerudi?
Je, tutaleta hasira yake juu yetu kwa kuondoka kutoka kwake na kuchangamana pamoja na ulimwengu na kufuata machukizo ya mataifa yanayotuzunguka sisi? Anazidi kusema Bwana amemtenga yeye aliyemteule kwa ajili yake mwenyewe. Kujiweka huku wakifu kwa Mungu na kujitenga kutoka ulimwenguni vimeunganishwa kwa wazi na kwa kuungwa mkono katika Agano la Kale na Jipya. Yaani maana yake Biblia nzima inatutaka sisi tujitenge na ulimwengu. Kuna ukuta wa utengo ambao Bwana mwenyewe ameweka baina ya vitu vya ulimwengu na vitu alivyovichagua kutoka ulimwenguni na kuvitakasa kwa ajili yake mwenyewe. Wito wa tabia ya watu wa Mungu ni vya pekee. Anasema matazamio yao pekee na hizi tofauti huwatofautisha kutoka kwa watu wengine wote. Watu wa Mungu ni watu wa pekee, lakini sasa anasema kwamba kulikuwa na ukuta wa utengo ambao ulikuwa umewekwa. Maoni ya hekima ya watu havitakiwi kutuongoza au kututawala sisi. Daima vitatuongoza mbali kutoka kwenye msalaba. Yaani maoni na hekima ya watu havitakiwi kuliongoza kanisa, kama vile ambavyo kanisa leo linaongozwa na maoni ya watu na hekima za watu, yani viongozi wa GC. Washiriki wa Kristo wameitwa kutoka nje na kujitenga kutoka katika urafiki na roho ya ulimwengu. Nguvu yao na uwezo viko katika kuchaguliwa na kukubaliwa na Mungu. Nguvu yao na uwezo, yaani ili kanisa lipate kuwa na nguvu, ili washiriki wapate kuwa na nguvu, ili wapate kuwa na uwezo, ingekuwa ni kwa sharti la kukubaliwa na Mungu. Wale wataokuwa warithi wa Mungu na warithi pamoja na Kristo katika urithi usioharibika kamwe, watakuwa wa kipekee. Ni ahadi za namna ya juu kabisa, za namna ya pekee, kwamba wale ambao wangechaguliwa na Mungu wangekuwa watu wa kipekee, ndio wa pekee kabisa, kiasi kwamba Mungu anaweka alama juu yao kama wake, tena wake kabisa. Je, mnadhani kwamba Mungu atawapokea, kuwaheshimu na kuwakiri watu waliochangamana kiasi hicho pamoja na ulimwengu ili kutofautiana nao tu kwa jina? Karibuni itajulikana ni yupi aliye upande wa Bwana. Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 274 hadi 87. Hili lilikuwa ni onyo lililokuwa limetolewa kwa Waadventista wa Sabato mwaka 1862. Lakini kumbuka, mwanzoni kabisa mwa hii nukuu alisema ni wangapi wanakimbia kutoka katika hatua za utakasaji. Hawako tayari kuishi kulingana na ukweli. Hawako tayari kuishi wakiwa wa pekee mbele za macho ya ulimwengu. Mambo haya kuhusu hili jambo tunaweza tukaipata pia katika Review and Herald Volume 3 ukurasa wa 112 anaposema kwamba wakati tunapofikia hali ambayo Bwana angetutaka sisi tuifikie, walimwengu watawahesabu Waadventista wa Sabato kama wasio na wa kawaida, wa pekee, watu waliozidi kipimo. Lakini leo ulimwengu unawaangalia Waadventista kama wenzao, watu wala marafiki zao, na Waadventista wanawaangalia walimwengu kama marafiki zao. Ndio utapata walimwengu wanaalikwa kwenye mikutano ya Waadventista wa Sabato. Ndio utapata walimwengu wanawaalika Waadventista wa Sabato kwenye mikutano yao. Waadventista wa Sabato wanaialika serikali katika mazinduzi ya makanisa yao. Wanaialika serikali katika ibada zao. Hii yote ni kwa sababu wamekataa upekee, wamekataa kuwa wapekee mbele za Mungu. Na kama wangekuwa wapekee, wangekuwa wapekee mbele za Mungu. Anasema kwamba kama wangefikia hali ambayo Bwana angetaka tuifikie, tungekuwa walimwengu wangetuhesabu sisi Waadventista wa Sabato kama wasio wa kawaida, wa pekee, watu waliozidi kipimo. Hivi ndivyo ambavyo ulimwengu ungetuhesabu. Sasa tunapoishia hapa leo, karibu tena katika kipindi kingine ambacho tutazidi kuchunguza uasi wa SDA, namna ambavyo ulitolewa maonyo mengi, namna ambavyo wito ulitolewa kwa kanisa ili lipate kumrejea Kristo, lakini bado halikurejea. Na kipindi kijacho tutaanzia mwaka 1865 tukiwa na mifano mbalimbali ambayo inalionyesha kanisa la Waadventista wa Sabato wa sasa namna limevyorudi nyuma. Karibu na Mungu akubariki kwa kufuatana pamoja nami kuanzia ambapo nimeanza mpaka pale ambapo nimemaliza. Nafikiri Tunazidi kuona uchambuzi na ufumbuzi kwamba kanisa halikuwa linatubu kutokana katika maonyo iliyokuwa linaletewa, badala yake lilikuwa linazidi kurudi katika giza na kuelekea uvuguvugu, na hatimaye uvuguvugu unaleteleza kanisa kumkosa Kristo na Kristo au kufungiwa nje kwa Kristo kutoka katika kanisa lake mwenyewe. Karibu basi tupate kupiga magoti tuombe wakati tunapofunga kipindi chetu katika wakati huu. Tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa kumetufundisha yale ambayo tulikuwa hatuyajui. Tunakushukuru kwa sababu umeyafunua katika wakati huu wa sasa ambapo majaribu ya mwovu ni mengi. Tulinde dhidi ya majaribu hayo. Tusaidie kusimama wakati wa dhiki kuu. Tusaidie tuwe ni miongoni mwa wale watakaosema hakika huyu ndiye tuliyemngoja. Kuwa pamoja nasi katika nyakati zote, ukituhudumia na kutuongoza kama baba, ukituhudumia na kutuongoza sisi kama wanao. Tunakushukuru Mungu kwa sababu utatusaidia katika mengi, japo tumeomba machache, na yote tumeomba kupitia jina takatifu, jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina. Mungu akubariki, awabariki kwa kuwa nami toka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi.